Fakala al-Abbas, Mtume aliposema hivi akasema ami yake akiitwa Abbas akasema, illa al-idkhira, isipokuwa idkhira ya Rasulullah, tuachie tukate huu. Fa innahu, kwa sababu mti huo, la budda lahum, hakuna budi kwao, minhu, katika mti wanaohitaji sana. Kivipi? Fa innahu lilquyun, kwanza wanautumia kwa ajili lilquyuni, kwa ajili ya mafundi wanaojenga, wanatumia kwa kukata vijiti wakapiga pegi, lakini wanautumia hata kwa miti yenyewe wakajengea, lilquyun walbuyuti, na majumba pia, kwa ajili ya majumba. Sawa jamani. Alquyun namba 4 anasema jamu qin wa huwa alhaddad, muhunzi haddad, kwa ajili ya ujenzi wanatumia. Fakala, Mtume akasema illa alidkhira, akakubali ombi akasema isipokuwa idkhira, huo mnaweza mkakata. Qala Shaukani, amesema Imam Shaukani. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, khassa al-fuqahau, wamehusisha maalumu wanavuoni shajara, mti almanhiyu anhu, uliokatazwa kukatwa, bima yambituhu Allahu taala, ni yale tu aliyoyaotesha Allah mwenyewe, japo yote kaotesha yeye, lakini nakuza ambayo haijapita juhudi ya mwanadamu kupanda, yale aliyoyaotesha Allah mwenyewe ndiyo yaliyohusishwa katazo. Sawa. Min ghairi sanii adami, ambayo kaiotesha Allah pasi na kitendo cha mwanadamu. Mwanadamu hajenda kutilia tilia maji, hajenda kumwagilia mwagilia, hajenda kulima lima akapanda akapanda, ndiyo ambayo ni haramu kukata. Fa amma ma yumbitu bimualajati adami, ama yale yaliyooteshwa bimualajati aladami, kwa kupandwa na mwanadamu mavitu miti hiyo, fakhtalafa fihi, kuna khilaf ndio, fakhtalafa fihi, kwenye hiyo wametofautiana maulama. Faljamhur, maulama walio wengi, ala aljawazi, wanajuzisha kwamba miti ambayo kapanda mwanadamu inajuzu kukata. Maulama jamhuri wamekwenda hivyo. Wakala Shafi'i, Imam Shafi'i yeye akasema, huyu bwana kidogo ni mushaddidi katika mambo ya hukumu, akasema fil jamii aljaza, akasema yote yaliyopandwa na Mungu, yaliyopandwa na binadamu hayataki kukata. Ukikata aljaza utalipa. Sawa. Lakini sasa haya mambo ya kulipa kwenye kukata miti hayajatajwa, hakuna nasi iliyosema hivyo. Upo jamani? Hakuna nasi iliyosema kwamba ukikata mti unafanyaje? Unalipa. Aya tumesoma na hadithi, aliyewinda ndio anafanyaje? Anajazaa mithla ma qatala minan na'am. Lakini Imam Shafi anasema ukikata pia mti, uwe mti huo umepandwa na mwanadamu, akapanda Allah mwenyewe, aljazaa talipa. Warajahahu Ibn Qudama, na msimamo huo wa Imam Shafi akaupa nguvu Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi, akasema huo ndo msimamo sahihi kwake yeye. Wakhtalafu fi jazai, lakini sasa wamekuja kutofautiana kuhusiana na malipo haya. Nyie mnakubaliana Imam Shafi na Ibn Qudama kwamba akikata mtu mti alipe, alipe nini? Hapa ikhtalafu kwenye malipo yenyewe. Jazaa ma qutia min an-naw'i al-awwal, wakatofautiana katika malipo ya kile kilichokatwa min an-naw'i al-awwal, katika ile aina ya kwanza. Aina ya kwanza ni ile miti iliyopandwa na Allah mwenyewe, si ya wanadamu. Fakala Malikum, akasema Malik, la jazaa fihi, akasema hata hayo aliyopanda Allah hayatakiwi kukatwa, lakini mtu akikata hakuna fidia, hakuna malipo ya kulipa. Sawa. Bali yathamu, lakini atakuwa akapata dhambi. Ni sawa sawa na mtu hakuswali, Hakuna kwamba hajasali akachinje ng'ombe kafara yake, au sio? Lakini nakuwa kafanya nini? Kafanya dhambi, atapata dhambi. Kwa labda malipo yake alete toba, lakini si kulipa kwamba akatafute mnyama achinje. Imam Malik anasema hakuna malipo, lakini atapata dhambi. Wakala Ata, Imam Ata akasema yastaghfiru, akasema naye bana, naye akaungana na kwamba hakuna malipo, atakiwa amefanya dhambi alete toba. Wakala Abu Hanifa, na Imam Abu Hanifa akasema yu'khadhu biqimatihi hadiyu, anasema analipa bwana. Analipa vipi? Yu'khadhu biqimatihi, itachukuliwa kwa thamani alichokikata. Hadiyun, atatoa mnyama. Mekata mti, huu mti ulioukata una thamani gani? Sawa eh? Umekata mwembe kwenye haramu. Huu mwembe bwana, huu kawaida kwenye sehemu nini watu wananunua, wanachonga mbao, wanauza, mwembe unauzwa 200,000 mfano huo eh? Basi utalipa hadi mnyama wa thamani ya mti uliokata. Ina maana wa hapa wamechukulia mambo ya kiasi eh? Kwamba hii itakuwa ni faru, al-asli ni ile kuwinda, kwamba aliyewinda kwenye haram analipa mithla ma qatala minan nafs, ndio basi wakaona na huku basi atalipa mithlu ma qataa, mfano wa alichokikata mina shajari min alhadi. Sasa sawa, atalipa mfano wa alichokikata, atalipa mnyama. Kwa utaangaliwa mti umekata una thamani gani? Haya, huu mti bwana, thamani yake 10,000 tu. 10,000 labda atakwenda lipa kuku, au sio? Mfano wakala, ndio wakala Shafi'i, na akasema Imam Shafi'i asema fil adhimati, katika miti mikubwa baqaratu, talipa ng'ombe kama mti uliokata ni mkubwa. Wa fima dunaha, uliokuwa chini si katika ile mikubwa, shatu, tatoa mbuzi. Wastathna alulama, wakavua wanavuoni alintifau biman kasara min al-aqsa, wakavua akasema haitakiwi kukatwa miti katika maeneo yale ambayo Allah kayapanda mwenyewe, hakuna juhudi ya mwanadamu, lakini istathna, wakavua baadhi ya miti alulama alintifaa, kwamba mtu anaweza kunufaika biman kasara, kwa ile miti iliyokatika yenyewe, min al-aghsani, katika matawi. Pengine mti umekauka, tawi limekatika lenye halijakatwa na mtu, tawi lile waweza kwenda kuliburura ukaenda ukatumia, hutakiwa kukata wewe, sawa. Wanqataa min ashajari, na kilichokatika katika mti, min ghairi sanii al-adami, basi na kitendo cha mwanadamu, umekatika wenyewe kwenye haram, huo uliokatika ni halali kuchukua, kwenda ukanufaika nao. Wa bima yasqutu min alwaraq, na pia katika yale yatakayodondoka katika majani. Anataka kuchuma majani kwenye haitakiwi isipokuwa ile idhkhira na sana, lakini sasa majani yamepukutika yenyewe, ni halali kwenda kuchukua majani yale, si haramu kutumia, kama ikiwa una shida nayo kutumia, kunufaika nayo. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, wa ajma'u ala ibahati akhdhi mastambatuhu nnasu, anasema ajma'u, wamekubaliana maulama wote, ala ibahati, juu ya uhalali, akhdhi ma, kuchukua kile ambacho istambatahu nnasu, walichokilima watu, walichokiotesha watu, fil harami, katika haram. Umepanda wewe, basi madhali miti hiyo umepanda wewe, itakuwa halali kukata na kwenda kunufaika. Iliyokuwa haramu ni ile ambayo haikupandwa na binadamu. Min bakli, kama mboga mboga, unalima mchicha wako mwenyewe kwenye mboga, ukasema da, sasa ndio wanakula wadudu tu. Kakate mchicha wako, kakate mboga yako.
Upanda wewe mwenyewe. Wa zar'i, na mimea mbalimbali ambayo utapanda, wa mashmumi, na ile mimea yenye harufu nzuri, mashmumi yenye kunuswa, pengine umepanda waridi, umepanda asumeni, utachuma. Wa annahu la ba'sa bira'yihi, lakini hakika vile vile kwenye eneo la haram sema hakuna ubaya bira'yihi, kulishiza mnyama wako. Maana kuingiza mnyama ukachunga mnyama akala majani ya pale kwenye haram, hilo wanasema linakubalika. Elewana? Kwa sababu hata ukisema mule si wanyama porini wanakuwa wamo na lazima wanakula, Elewana? Kwa hiyo kwenda kupeleka mnyama wako pale ukamlishiza pale, hilo si haramu. Tunasema wannahu la ba'sa bira'yihi, si tatizo kulishiza mnyama, wakhtilaihi, na hata kumkatia majani mnyama wako. Aweza ukamkatia majani mnyama akapata kula. Wa fi Rawdati Nadia, na katika kitabu kinaitwa Rawdatu Nadia anasema wala yajibu ala alhalali, hakuna wajibu kwa mtu ambaye si muhrim. Alhalali yani ni mtu ambaye si muhrim. Fi saidi harami Makkata, katika kuwinda kwenye haram Maka, wala shajarahu, wala miti yake, shay'un, hakuna hukumu yoyote kwake yeye. Kwenye kitabu hicho anasema anaungana na Imam Maliki kwamba hakuna kulipa. Anasema wala yajibu ala alhalali, si wajibu kwa mtu ambaye si muhrimi, haiwajibiki ambaye si muhrimi, fi saidi, katika kuwinda harami Makkata, katika harami ya Maka, hakuna uwajibu kwa mtu huyo, wala shajarihi, wala katika kukata mti wake hakuna shay'un, hakuna wajibu wa jambo lolote kwake, illa isipokuwa mujarradul ithmi, ni kupata dhambi tu basi, atakuwa akapata dhambi kwa sababu kaasi, lakini hakuna kwamba sio alipe nini. Wa amma man kana muhrima, ama aliyekuwa amehirimia yeye ni muhrimi, alafu akakata mti, fa alaihi aljaza, yeye atalipa alladhi dhakarahu Allahu azza wa jalla, atalipa kilipo kile alichokitaja Allah azza mwenye nguvu wa jalla, mithla ma katala minan nami. Kwa hiyo na huku nako itakuwa mithla ma qataa alhadi, kata mti talipa mfano wa mti uliokata kwa mujibu wa kauli za wale wengine. Idha katala saida, atakapoua kiwindwa, walaisa alaihi shay'un. Idha katala saida, pale atakapoua kiwindwa basi hakuna isipokuwa mujarrad al-ithmi, atapata nini? Dhambi. Wa amma man kana muhrima, ama aliyekuwa muhrim, fa alayhi jazaa'u, yeye atalipa alladhi dhakarahu Allahu azza wa jalla, atalipa kile alichokitaja Allah. Idha katala saida, atakapoua kiwindwa. Lakini walaisa alaihi shay'un fi shajari Makkata, hatokuwa na wajibu wa kulipa chochote katika kukata miti ya Maka. Kiwindwa atalipa, lakini kwenye kukata miti yeye huyu anaona ni katika wale wanaona kwamba hakuna kulipa, ila anapata nini? Dhambi tu. Huyo muhrim kakata mti, wajibu ni kwenye kawinda, sawa? Atalipa kile alichokisema Allah, sawa. Lakini hakuna hukumu ya kulipa kwa yule ambaye kakata mti kwenye haramu Maka, hata kama ni muhrim. Uko mpaka hapo? Walaisa alaihi shay'un, lakini hana hukumu ya kulipa fi shajari Makkata, katika kukata mti kwenye haramu Maka. Kwa nini? Liadami urudi dalili, kwa sababu ya kutokuwapo dalili.
Liadami wurudi dalilu, kwa sababu ya kutokuwepo dalili takumu bilhujja, ambayo inasimamisha hoja ya kulipa aliyekata mti. Haipo dalili hiyo. Dalili iliyopo ni ya aliyewinda. Lakini wengine tumeona kwamba wanaona dalili wametia kiasi. Wama yurwa anhu, akasema na kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, annahu qala, kwamba eti Mtume kasema hivi, fi dawhati lkabira, katika miti mikubwa, idha kutia, ikikatwa, min asliha bakara, ikikatwa shinani kwake unalipa bakara. Hadithi hiyo Sema zilizopokelewa hadithi kama hiyo, asema lam yasihu, hizo hadithi hazijasihi, si sahihi. Wa amma wama ruwiya an baadhi salafi, na vile vile kilichopokelewa kutoka kwa baadhi ya salaf saleh, la hujjata fihi. Ziko riwaya nyingine kutoka kwa baadhi ya salaf na wamepokea kama hivyo, nazo wanasema la hujjata fihi, hakuna hoja kwenye hicho vile. Thumma qala, kisha akasema walhasil, na kinachotokezea kinachopatikana hapo, annahu, ni kwamba la mulazamatun baina nahi an qatl, hakuna mahusiano kabisa. La mulazama, hakuna mahusiano baina nahi, kati ya lile katazo, an qatli saidi, la kukatazwa kuwinda, wa qata'i shajari, na kukata miti. Ni vitu viwili tofauti, havihusiani. Kwa sababu kina Abu Hanifa rahimahullah, yeye ameona kuna mahusiano, ndio maana akafanya kiasi ya kuwinda, akafanya kiasi sawasawa na nini, na kukata mti. Lakini hapa anasema yeye huyu kwamba hakuna mahusiano, maanake kiasi hicho kwa upande wake yeye anaona hicho kiasi ma'al fariq kitakuwa ni kiasi ambacho kinatofautiana kabisa. Bwana Raudhatun Nadia huyo kwenye kitabu cha Raudhatun Nadia anasema walhasil, kilichopo hapo ni kwamba annahu la mulazimata, hakuna mahusiano baina nahi an qatli saidi, kati ya lile katazo la kukatazwa kuua kiwindwa, wa qat'u shajari, na kukata mti, wa baina ujubi aljazai, na kati ya kuwajibika kulipa kwa aliyewinda, au alqima, au kupigwa thamani ya yule mnyama. Hakuna mahusiano hayo. Bali nahyu, lakini katazo, yufidu bihaqiqatihi tahrim, katazo lile anasema linafidisha katika uhalisia wake, linafidisha uharamu. Waljazau walqima, na kile kulipa na kupiga tathmini, la yujibani, mambo haya hayawajibiki illa bidalili. Huwezi kumwajibishia mtu bwana ulipe wakati hakuna dalili. Mpaka unamwambia mtu lipa, lazima kuje dalili, illa bidalili. Tena anasema walam yurid dalilun, hapajaja dalili inayoonyesha mwenye kukata mti alipe, illa qaulullahi ta'ala, isipokuwa kauli ya Allah mtukufu isemayo la taktulu saida wa antum hurum, msiuwe viwindwa wakati mmehirimia. Kwa hiyo kilichokuja ni kiwindwa, si mti. Mti umekatazwa tu, sawa. Aya ikaendelea, aya hiyo iliendelea, waman qatala, sawa, fajazau ma qatala min an-na'am, al-aya. Walaisa fiha, anasema na hakuna kwenye aya hiyo illa dhikru ljazai faqat, isipokuwa aya imetaja malipo tu, ambayo inazungumzia nini? Said ndio imetaja nini? Malipo. Fala yajibu ghairuhu, kwa hiyo hapawajibiki jengine. Hududul harami makki, sasa mipaka ya ile haramu ya Maka.
Naambiwa kuna sehemu ni haramu, hutakiwi kuwinda eneo hilo. Sasa unaweza ukenda mie na wewe ukaja ukawinda ukaona pengine hapa si hurum, nishamaliza hapa haram Maka. Kuna mipaka, jue kwamba haram Maka inaanzia wapi inaishia wapi. Hududu, mipaka alharam almaki, ya haram ya Maka, yani ile sehemu iliyokuwa ni haram, mipaka yake. Anasema lilharami maki, katika kwa ajili ya haram ya Maka, hududu, kuna mipaka au tunasema beacon zipo, tuhitu bi Makka, beacon hizo zimeizunguruka ile Makka, kwa maana ile sehemu ya haram ina beacon zake zimewekwa. Kwa hiyo wewe ukija ukiingia ndani hiyo shekhe, unaweza ukaja ukafunga siku nyingi sana. Umekuja kuwinda eneo hilo, inawezekana ukaja ukatakiwa ulipe ngamia na ukabidi hunaye, utakuja funga mwaka mzima kama si miwili. Kwa hiyo ujue kuna mipaka. Tuhitu bi Makka wakad nusibat alaiha, na kwa hakika pamechomekwa kwenye hiyo haram Makka a'lam, beacon, alama, vikuta utakavyoita mwenyewe, fi jihati khamsi, beacon hizo zimewekwa katika sehemu tano, pembe tano. Wa hadhihi alam, na hizi alama au hizo beacon, sijui nguzo, sijui vidude gani hivyo, mipaka, ahjaru ni mawe, imechomekwa vikuta vya mawe, murtafi'atun, vimenyanyuka juu, kadra mitri, kiasi cha mita 1, chomekwa vimekuja juu kiasi cha mita 1. Mansubatun ala janibai kulli tariqi, vikuta hivyo au bikoni hizo mansuba, vimechomekwa ala janibai, katika pembe mbili, sehemu mbili, kulli tariqi, ya kila njia. Njia hii ya huku imewekwa huku na huku imewekwa, kwa hiyo unajua huku ndo mwanzo, kule mwisho. Tuko pamoja? Fahadduhu min jihati shamal, mpaka wake kwa upande wa kaskazini, jihatu shamal, upande wa kaskazini mpaka wake unaishia Tan'im. Haram Makka inaishia wapi? Kwa kwenda kwa upande wa kaskazini, Tan'imi pale ndio mwisho, kuendea kaskazini. Kwa hiyo ukitoka Tan'imi kwenda mbele huko si haram tena, lakini Tan'imi ukija huko nyuma kujia kusini, sijui kaskazini wapi, mashariki, sijui magharibi, huku shekhe utakuwa unaingia kwenye haram. Kwa ina maana hivyo vibikon kwa upande wa kaskazini vimechomekwa hapo Tan'imi, manake ndio mpaka wake ule ni Tan'imi. Wa bainahu wa baina Makka, na kutoka Tan'imi na kufika Makka yenyewe 6 kilometrati, ni kilomita 6 kutoka Tan'imi mpaka Makka al-Mukarrama kuna kilomita 6. Tuko pamoja mpaka hiyo. Wahadduhu min jihati aljunub, na mpaka wake kwa upande wa janubi, kusini, Adhahu, mpaka wake ni sehemu inaitwa Adhahu kwa kusini. Kaskazini ni Tan'im, ukija ndo kaskazini, kaskazini Tan'imi, kusini Adhahu. Bainaha, kati ya hiyo Adhaa, wa baina Makka, mpaka Makka 12 kilomita, kuna kilomita 12 masafa yake. Wahadduhu min jihati sharqi, na mpaka wa haram kwa upande wa mashariki, Aljaarana, ni Jaarana. Jaarana ndio mwisho huko. Bainaha wa baina Makka, kati ya Jaarana na Makka 16 kilomita, ni kilomita 16. Wahadduhu min jihati shamali sharqi, na mpaka wake kwa upande wa shamali sharqi, mashariki ya kaskazini. Shamali sharqi, mashariki ya kaskazini, mpaka wake Wadi Nakhla, ni Wadi Nakhla. Hapo ndio mwisho wa harama. Bainahu wa baina Makka, Kati ya Wadi Nakhla wa baina Maka mpaka Maka masafa yake ni 14 kilomita, kilomita 14. Wa hadduhu min jihati al-gharbi, na mpaka wake kwa upande wa magharibi Ashamisi, Shamisi kwa sasa waita hivyo, zamani ni Hudaibia hiyo, sawa eh? Shamisi ni Hudaibia. Pale Hudaibia ndio mwisho kwa upande wa magharibi. Katia namba hiyo 6 ndio na sema kanat tusamma al-Hudaibia zamani kiitwa wa hiya allati waqa'at indaha bai'atu Ridwan, hapo ndo palitokea ile bai'a Ridwani kwa kweli walioridhiana Mtume. Fasumiyat al-ghazwati bismiha, kwa hiyo vita ya siku ile ikaitwa kwa jina lake Ghazwatul Hudaibia. Kwa Shamisi ni Hudaibia. Kwa upande wa magharibi sehemu ya haram inaishia Hudaibia au Shamisi. Wa bainahu wa baina Makka, kutoka Hudaibia na Maka yenyewe 15 kilomita, kilomita 15. Hiyo ndio mipaka jamani. Qala Muhibbuddin at-Tabari, amesema Muhibbuddin mpenda dini Imam Tabari, ani Zuhri, kutoka na Zuhri, an Ubaidillah bin Abdillah, kutoka Ubaidillah bin Abdillah bin Utba bin Utba, kala amesema nasaba Ibrahimu, aliweka Nabii Ibrahim ansabu alharam, mipaka alama ya haram aliweka yeye, ndio mwanzo aloanza. Yarihi Jibril, akionyeshwa na Jibril kwamba chomeka hapa, chomeka hapa, alayhi salam. Thumma, kisha lam tuharrik, kisha havikung'oka hivyo vibikoni hivyo, hata kana Qusay, mpaka ikafika zama za Qusay, fajaddadaha, akaja akaviripea vile vibikoni vile alivyoweka Ibrahim. Thumma lam yatataharrak, kisha na hivyo vya Qusay havikutikisika, ni havikuregea, havikubomoka, hata kana nabii sallam, mpaka akaja mtume pamoja nake, fabaatha ama alfathi, akampeleka mwaka wa mapinduzi, niiteni fathu Makka, akampeleka bwana Tamim bin Usaidi al-Khuzai huyo, fayujaddiduha, akenda akaviripea vingine. Thumma lam tuharrika hatta, kisha na hivyo havikuregea mpaka kana Umar, haja zama za Sina Umar na yeye, fabaatha arba'atun min Quraishi, yali watuma watu wanne katika Makuraishi, Mukhramatun bin Nufaili wa Sa'id bin Yarbu'i, Sa'id mtoto wa Buku, wa Huwaitibi na Huwaitibi bin Abd al-Uzza wa Azhara bin Abd Aufi. Hawa ndio walitumwa na Sayyidina Umar, fajaddaduha, wakenda wakaripea vile mipaka. Thumma jaddadaha Muawiya, baadaye akaja akafanya ripea Sayyidina Muawiya. Thumma amara Abdul Maliki, kisha akaja akaamrishwa akatoa amri Abdul Maliki, bila shaka bin Marwani huyo, bitajdidiha, kuviripea tena.